Kama unaona aibu kujishughulisha, usiwaonee wivu wanaojitahidi. Tuna watu wengi ambao tukiwa tunaanza kitu, inawezekana ni kukaanga chipsi, inawezekana ni kuuza karanga, inawezekana ni kuuza biskuti, chochote kile, inawezekana ni kuosha magari. Madam ni kitu ambacho kinakuletea kipato, hujaiba, ni hela yako mwenyewe. Unaweza kuwa unauza vipodozi, unaweza kuwa unauza nguo, ni hela yako mwenyewe. Watu kama hawa wanaojitahidi, kuna wengine ambao wanaweza wakafanya kitu hicho hicho, lakini wanaona aibu, lakini waishia hapo hapo, utakuta wanajisikia vibaya na kuanza kuonea wivu wale wengine. Sio vizuri. Kama umeshindwa kufanya mwingine anachofanya kwa sababu wewe unajiona ni mzuri zaidi, waache. Wivu wa nini? Wanavyopata ni hela zao, ni haki yao, wanastahili kukipata hicho kitu. Waache waendelee na maisha yao, na wewe fanya ya kwako. Usionee wivu wale wanaojitahidi. Kazana na maisha yako ili uweze kuwa bora katika maisha yako, kwa sababu ni bora kupata hicho kidogo ambacho ni halali kuliko kuchoma moto kwa wizi. Asanteni sana. Elly David, Tanzania's finest motivational speaker.